Masuala ya ukeketaji na visa vya ukeketaji almaarufu FGM vimeanza kupungua nchini kutokana na mikakati iliyowekwa na serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya afya inayoitwa Kenya Demographic and Health Survey. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ni kwamba hatua hii itapiga jeki elimu katika maeneo ambayo yamekuwa yakishuhudia visa hivi kama vile Pokot Magharibi.
Wasichana wanaoishi mipakani wamekuwa wakipelekwa katika nchi jirani ya Uganda na kwingineko ili kupashwa tohara na baadaye kurejeshwa nchini. Wengi wao hupozwa mara tu wanapomaliza kupashwa tohara, hali ambayo huathiri elimu katika jamii hizo, kando na kuhatarisha maisha ya wasichana hao ambao hupata matatizo kama vile nasuri, miongoni mwa changamoto nyingine. Aidha, janga la COVID-19 liliongeza idadi ya wasichana walioolewa wakiwa wachanga.
Tulipoingia mara ya kwanza, masimu zilikuwa mingi hata kabla tuanzishe mradi hapa kama World Vision. Masimu zilikuwa zimekuwa mingi ya kwamba kuna cross border FGM, watoto wetu wanatairishwa, watoto wanapitishwa kwenda Uganda, wanarudishwa Kenya, wameshatairiwa kitambo.
Rescue girls used to stay at school, but when Corona came into Kenya, the program now was interrupted.
Hata hivyo, kuna mwanga wa matumaini katika hatua ambazo zimepigwa ili kukabiliana na FGM. Ripoti ya afya ya Demographic and Health Survey ya mwaka 2022 inaonyesha kwamba visa vya ukeketaji vimepungua kutoka asilimia 30 mwaka 1998 hadi asilimia 15 mnamo mwaka wa 2022. Baadhi ya kina mama waliokuwa wakifanikisha ukeketaji wameasi kazi hiyo.
Nataka kushukuru ya kwamba kumekuwa na mabadiliko mapya. Wazazi kama hawa wakisema no, tunajua ya kwamba ni watoto wengi ambao sasa hawatapitia tohara tena. Yes. Sema kuna watu ambao walibadilika katika Sea Change hii na wamepeleka watoto wengi zaidi ya 300 kwenda shule. Na tunajua si wao peke yao. Ni wengi ambao wako huko vijijini ambao masomo hii iliwafikia kwa njia moja ama nyingine na wameweza kupeleka watoto shule. Kwa hivyo tunataka tukushukuru kwa sababu tunajua ya kwamba watoto wengi sasa wanapofungua shule wataongezeka katika idadi.
Idadi ya wasichana katika shule zetu hasa shule za upili ni kwamba wasichana na wavulana idadi ni kama sawa, na hii ni kwa sababu ya vile ambavyo kuna mipango mingi ambayo imewekwa.
Mradi huu wa shirika la World Vision unaofahamika kama Change Community umekumbatiwa na wadau mbalimbali katika eneo la Pokot North ili kukabiliana na itikadi potovu katika jamii. Gabriel Kudaka, NTV.